Yes, ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Ruvuma TV Online na Ruvuma TV.co.tz, karibu ndani ya exclusive interview ya Ruvuma TV. Mimi naitwa Hanifa Saidi. Unaweza ni follow katika mtandao wa Instagram kwa jina Hanifa_Saidi, Saidi inawai mwishoni. Na leo hii mtazamaji wa Ruvuma TV Online na Ruvuma TV.co.tz, niko na msanii katika studio hizi za Ruvuma TV, naye si mwingine bali ni kutoka katika mkoa huu huu wa Ruvuma. Bwana, karibu sana.
Asante sana. La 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 la. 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 Kasoro yangu ipi? Oh, ipi? Au sura yangu ndo inakutibua? Hello, hello Tanzania. Ruvuma. Kwa majina naitwa Wilson GALAX, msanii wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava.
Yes, bwana huyo ndo GALAX kama ulivyomsikia hapo, amejitambulisha kwa wimbo mfupi ambao anakuambia sura yake ndio inamtibua. Hebu nipe story kidogo kuhusiana na huo wimbo kutokana na hiyo verse ambayo umeimba.
Hii ilikuwa ni nani tu, ilikuwa just ni vibe tu ya just idea kama idea zingine ambazo tunafanya, lakini pia inawezekana ni true story kwa mtu mwingine. Ila kwangu mimi ilikuwa ni kama vibe tu. Ni kama idea tu kama idea zingine, basi nikakuta hii melody imenijia kichwani, basi nikaandika wimbo
Ni nyimbo yako ngapi hiyo?
Hey, I say, nyimbo ni nyingi sana. Nyimbo ni nyingi sana ambazo tu nimerekodi, inawezekana ambazo ziko studio inawezekana ni zaidi ya album 10 ambazo ziko studio ambazo lakini hazijatoka bado.
Okay, poa. Bwana, katika mziki watu mara nyingi wanaelezeaga zile stori zao kwamba mimi nimetoka huku, nimetoka yani labda nilianza mziki mwaka fulani na mwaka fulani ndo nimeanza kupata mafanikio na vitu kama hivyo. Hebu tupe historia yako kwa ufupi kidogo.
Obvious mimi kwa upande wangu muziki nimeanza 2007, ila 2009 ndo nimeanza kurekodi. Kurekodi ndo kwa mara ya kwanza nimeanza 2009. Kwa hiyo mpaka kufikia sasa kwa kisongea songea labda kidogo kwa kule mikoa ya mbele, ila kisongea songea mafanikio ya hivyo hapana sijayaona. Ni vinani tu kidogo kidogo ambavyo tunapata ukijumlisha na kuzimwa hivyo na basi maisha yanaenda.
Kwa hiyo unataka kuniambia mbele mbele kwamba mziki wako ndo umepiga hatua zaidi kuliko Songea au?
Hapana, sema kwa mikoa mingine, kwa watu ambao wanatambua kama sanaa ni kazi kama kazi zingine, huwa wanatambua thamani ya mtu ambacho kitu anakifanya. Kwa mfano hapa Songea naweza nikamwandikia mtu nyimbo nikampa melody kila kitu, alafu malipo yake akakupa shilingi 2000 au imezidi sana shilingi 5000.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ni mwanamuziki lakini pia unatunga nyimbo kwa ajili ya wasanii wengine.
Ya huwa natunga nyimbo, natunga au unaweza ukaniletea wewe nyimbo yako umeandika, afu mimi nikakutafutia melody ya yale mashairi ambayo umeandika.
Mmoja kati ya msanii ambaye yupo Ruvuma au nje ya mkoa wa Ruvuma ni nani ambaye labda ulishawahi kumwandikia nyimbo alafu ikahit?
Kwa kweli wapo wengi wa nje ya Songea wapo wengi na hapa pia wapo wengi.
Nitajie wawili, mmoja kutoka Ruvuma na mwingine kutoka nje ya Ruvuma.
Lakini sasa na wasiwasi kwa sababu hatukukubaliana hivyo katika makubaliano ambayo tulikuwa tumekubaliana kuandika hizo nyimbo. Hatukukubaliana hivyo kwamba nitaje nijieleze kwamba nyimbo hizi nilimwandikia mimi na nini. Hapana, hatukufikia hivyo, ila sasa hivi ndio nani yangu taratibu zangu ziko hivyo kwamba mtu anataka nyimbo nimwandikie, basi sharti mojawapo katika mkataba wangu wa kumwandikia hiyo nyimbo lazima ni akubali mimi niseme au yeye anitaje anapofanya interview sehemu yoyote kwamba nyimbo kaandika mtu fulani ili kunipa mashavu yangu.
Tatu. Bwana mtazamaji wa Ruvuma TV Online na Ruvuma TV.co.tz, kwa kitu ambacho amekiongea GALAX kwamba msanii anaandikiwa nyimbo na msanii fulani, lakini inakuwaga yani sio common sana kwa yule ambaye ameandikiwa ile nyimbo alafu mwisho siku ikahiti ikawa ni yani kumtaja yule mtu ambaye amemwandikia ule wimbo na hadi ikasababisha ikahiti. GALAX, narudi kwako. Wewe unahisi ni kwa sababu gani hasa mpaka wasanii wanaamua kufanya kitu kama hicho?
Wengi waga hawataki kukubali kwamba hawawezi kuandika.
au hawezi kutunga nyimbo.
Mm.
Wengi wao hawataki kukubali. Yaani anataka aonekane kwamba kila kitu alifanya kwa juhudi zake mwenyewe, kwamba kuna mtu yuko nyuma yake anafanya, hataki. Mwisho wa siku anahisi kwamba anaweza yule aliyeandika mashairi au aliyemwandikia ule wimbo atakuwa juu kuliko yeye. Kwa hiyo hicho kitu ndio ambacho wengi waga wapendi, mtu fulani aonekane yuko juu kuliko yeye, au yeye aonekane, yani yeye ndo asababishe mtu fulani awe juu kwa kupitia yeye.
Mm.
Watanzania wengi au Wabongo wengi waga hicho kitu hawawezi, hawapendi kukifanya.
E bana, we kama ni mmoja wapo naomba ache tabia hiyo. Anasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Nataka nirudi tena nyuma kidogo. We ni msanii ambaye ulikuwepo, yani wakati unaanzaanza ulikuwepo kwa mtu anaitwa KP. Kitu kama hiko sijakosea. Mbona umefurahi sana?
Si kitambo sana.
Yes, ulikuwa kwa KP, baada ya hapo kama sijakosea ukaenda kwa Mchunga.
Ndio kabla
Ehe, sasa nataka unipe historia fupi kuhusiana na kutoka kwa KP, yani historia fupi kuhusiana na maisha ya KP mpaka ukatoka kwa KP ukaelekea kwa Mchunga ambayo ni Coins Records.
ase kwa mara ya kwanza na rekodi studio ilikuwa ni kwa KP. Yes, nilikuwa kwa KP, ila KP alikuwa amebezi zaidi kwenye mziki wa hip hop, ambapo sasa na mimi yeye alikuwa ukienda kufanya kwako mziki wake ule mziki tunafanya sisi, ukienda kwake anakuwa hana vibe ya beat, kwa sababu yeye anapenda hip hop na yeye pia ni hip hop pia.
Mm. Mm.
Sasa kwa kutokana na mazingira hayo ikasababisha kwamba na mimi nibadilike. Sasa nipo nikienda nikibadilika bado unakuta ananigongea biti zile fulani hivi ambazo kuimbia nakuwa napata shida kidogo, zinakuwa kama ni ngumu hivi kwangu.
Wanaita ngumu kumeza.
Zinakuwa nyeusi sana. Sasa mwisho wa siku nika kuna producer mwingine tena napo anaitwa Muzamil, akawa amenichukua.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwa mara ya kwanza ngoma zangu zinaenda redio na watu wanapenda, watu wana comment na show hapa na pale, ndio zilikuwa zikitokea kwa huyo Muzamil. Nikawa nafanya hapo Muzamil. Nimekaa hapo mpaka natoka naelekea Dar es Salaam THT mwaka 2012 nimetokea kwa Muza.
Mm.
Ila niliporudi Songea mwaka 2014 nikakuta Muza ameacha issue hizi za production, ameenda JKT huko, sio amekuwa askari na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndipo nikawa sasa niko chini ya Mchunga Coins Production, ndio mpaka sasa nipo hapa.
Mm.
Lakini pia kabla ya hapo Dar es Salaam nilikuwa nipo kwenye studio mbalimbali, nilikuwa lebo kama studio kama 2 3.
Mhm.
Lakini sasa nilipofika Songea kuna mambo fulani fulani yasababisha mpaka nikarudi Songea. Baada ya kurudi Songea, nilipofika kwa Mchunga alipotaka kunichukua niwe lebo, kwa kuna masharti yake ambayo aliweka, ikiwemo na zile ngoma ambazo nimerekodi nikiwa studio zingine kwa Shedi, kwa Jalaman Untouchable kipindi kile, sijui Lama, zile zote akasema nisitoe kwa sababu niko chini ya management nyingine. Kwa hiyo zile niachane nazo, tunaanza upya na yeye. Kwa hiyo
Hapo hapo. Kwanza yani wakati najua ulienda Dar es Salaam kwa ajili ya issue nzima ya muziki.
ya muziki.
Na niambie sasa ni kitu gani ambacho wewe kilikutoa Dar es Salaam kikakurudisha huku Ruvuma? Wakati wasanii wengi sana kutoka katika mikoa mbalimbali huwa wanahisi kwamba wanaona kwamba wakitoka katika mikoa yao wakifika Dar es Salaam ndio kwamba mtu tayari ameshatusua au ametoboa kimuziki.
Kimsingi tu mimi kwanza nikwambie au niwaambie wewe ambao unanitazama sasa hivi, kama ni msanii au mwimbaji wa muziki aina yoyote upo mkoani, usije ukaamini tu kwamba ukitoka hapo ukienda Dar es Salaam basi wewe umetoka. Dar es Salaam kuna watu kutoka mikoa na nchi na makabila mbalimbali, na kuna watu pale wanaimba kiasi kwamba wewe ukisema unaenda kuimba, ukikuta mwenzio ametangulia, wewe basi unarudi nyuma, unaacha, unaondoka, unasema mimi siimbi tena leo.
Mm. Mm.
Kuna watu wanafanya kweli kweli, wapo kule, lakini napo nafasi inakuwa chache, nafasi inakuwa ni ngumu. Lakini pia yani kusikilizwa, ile mtu kukusikiliza afu mtoka mkoani ndio inakuwa issue sana. Maana kule ukijitambulisha wewe mtoka mkoani, inakuwa ngumu sana kupata nafasi. Maana hata kwa Mkubwa na Wanawe alinichukua, lakini ilichukua muda mrefu sana mpaka kuja kunisikiliza, napo akawaita watu waje wanisikilize, yeye mwenyewe alikuwa hana nafasi. Yani vitu kama hivyo ambavyo vingine vilikuwa vinakatisha tamaa kimsingi.
Ilichukua kama miaka mingapi hapo Mkubwa na Wanawe mpaka wewe kwamba kukusikiliza na kuelewa kile ambacho unakifanya?
Ilikuwa ni kama wiki 2 hivi. Sio nyingi kwa mtu ambaye ana nia kupata kitu, lakini nasema sasa ilikuwa inategemea na mimi natokea wapi na nafanya issue gani.
Mm. Mm.
Kwa sababu nilikuwa natumia nauli mara nyingi, na Dar es Salaam unaweza kukuta unatoka sehemu kwenda sehemu nyingine unapanda magari hata matatu hata magari manne kwenda kurudi.
Mm.
Jua kali inabidi unywe maji na nini.
Alafu unayemwendea anakuambia saizi niko busy, unamkuta alafu anakuambia saizi niko busy, labda njoo nitakusikiliza baadaye na nini, vitu kama hivyo. Basi vilikuwa vinaleta changamoto.
Na ulibahatika kufanya wimbo wowote ule kutoka katika Mkubwa na Wanawe?
Pana nikiwa pale sijawahi kufanikiwa kufanya ngoma nikiwa pale, ila tulikuwa tuko mbioni, nilikuwa niko mbioni kufanya wakati hata ya Moto Bendi bado haipo. Na mtu ambaye alinisikiliza mimi siku nilipoenda kufanya interview, alinisikiliza mimi alikuwa ni Aslay, alikuwa na Hassan, jamaa mmoja alimba wimbo wa Vocha, alafu alikuwa na Shilko producer, ndio ambao walinisikiliza wakasema anafaa. Kwa hiyo wakanipa ratiba za mazoezi, niwe narudia mazoezi. Lakini kutokana na ninapokaa au ninapoishi, changamoto ilikuwa ni nauli, ndio ilikuwa changamoto ambayo ilikuwa inanisumbua kutoka.
Sawa sawa sawa. Turudi sasa katika pointi yetu, kitu ambacho kilikutoa Dar es Salaam kurudi Ruvuma.
Kitu ambacho kilinitoa Dar es Salaam kurudi Songea ni kwamba nilikuwa naishi kwa ndugu. Yaani nafanya hizo mishemishe zote naishi kwa ndugu. Alafu nilikuwa najificha. Kwa sababu nilipokuwa naishi wao wanaamini maisha katika elimu, katika ufundi, basi na katika dini. Hizo mambo za sijui naenda studio na ratiba ya studio sijui leo sijui kufanyaje kufanyaje, hizo vitu wao hawanaga. Kwa hiyo mpaka leo yaani naishi hivyo, wao hawajui kama mimi nilikuwa naenda na nimeishi Dar es Salaam miaka yote, lakini wao walikuwa hawajui kama mimi nafanya muziki. Sasa mazingira yalikuwa yananiwia magumu, vigumu sana. Nakuta kuna tamasha labda Mwembe Yanga au sijui za KM sijui wapi, nashindwa kwenda kwa sababu hapa nyumbani nitaaga vipi. Sasa nikarudi kuja kujipanga ili nitakapotoka, nitakapoondoka niende nikiwa kivyangu, nisifikie tena kwa ndugu. Yale maisha ya chini ya mtu au chini ya ndugu yalikuwa yananipa changamoto.
GALAX. Katika wikendi iliyopita kulikuwa na moja kubwa la tamasha katika nchi ya Tanzania, lakini pia kwa upande wa mkoa wa Ruvuma. Na tamasha hili limekuwa likitafuta baadhi ya vipaji katika mikoa mbalimbali ya nchi ya Tanzania. Wewe ni moja ya watu ambao walioshinda katika tamasha hilo, ingawaje kuna washindi kadhaa, wewe sio peke yako, lakini wewe ni mmoja ya washindi ambao ulikuwepo katika tamasha hilo. Hebu niambie ilikuwaje kuwaje na unajisikiaje kupata hiyo nafasi?
Mi binafsi najisikia amani na najisikia kiasi fulani nimesogea hatua fulani kutoka nilipokuwa mwanzo mpaka kufikia pale ambapo nimefika sasa hivi. Japo bado sijafika, ila at least kuna hatua nimesogea. Kuna connection ambayo sasa nahisi naweza nikafanya kitu. Kwa sababu pale of course tulikuwa watu wengi, watu walikuwa wengi na watu wametoka, yani watu walijipanga vya kutosha, lakini nikasema acha na mimi nikajaribu bahati yangu, acha na mimi nikaonyeshe kwamba nini naweza nikafanya. Basi mchakato ukaendelea vizuri, namshukuru Mungu. Majaji wakatoa pointi zao, wakaona fulani na fulani na fulani wana deserve kupewa ushindi. Basi tukawekwa watu watatu. Lakini kwa pale hatukujua nani namba 1, nani namba 2, nani namba 3, kwa sababu hawakutamka kwamba wewe utakuwa namba fulani, wewe namba fulani, wewe namba fulani. Hapana. Tulipita washindi watatu katika mchujo wa watu 63, katika watu watatu. Ina maana watu 60 nje wakawa wamekosekana, walitoka, walishia njiani. Lakini sasa bado changamoto zilikuwepo au changamoto ilikuwepo pale wakati ule mchakato ukiendelea.
Ndio.
Na hii changamoto nafikiri hata wale watakao kuja au watakaoendelea wajue hii changamoto na wajiandae kukabiliana na changamoto hii ya timu. Ndio changamoto ambayo inatusumbua Songea. Shabiki ana support muziki wa studio fulani, presenter ana support muziki wa studio fulani. Kwa hiyo ukienda na nyimbo yako au ukiwa unaimba alafu utokee kwenye studio ambaye yeye ana support, basi unakuwa huko timu yake. Hata kama unaweza kiasi gani na anakubali kwamba unaweza, lakini kwa sababu hauko timu yake, kwa lazima ukae pembeni. Na huyu mtu ambaye mwingine ambaye hata kama anaimba kawaida au hawezi au ana mapungufu yoyote, lakini kwa sababu yuko timu yake, basi anapewa nafasi. Iko hivyo. Ila nashukuru Mungu kwa kupitia ile fursa pale nilijitokeza. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo nimejifunza, lakini pia kuna fursa au kuna mashavu kadhaa ambayo nimepata kwa kupitia lile tamasha pale.
Unaweza ukatuambia labda hayo mashavu ni mashavu gani ambayo umepata ukashare labda na watazamaji wa Ruvuma TV?
Kimsingi tu mi furaha yangu kwanza baada ya kutoka pale, baada ya lile tamasha kupita pale, Adam Mchomvu ambaye alikuwa chief judge pale akaniita kwenye gari yao ambao walikuwa wamekuja pale, akawa amenipa mawili matatu, tukawa tumeongea pale. Chege na Jumakini wakawa wameniita hotelini ambao wamefikia, wakaniambia bwana, baada ya masaa mawili tunakuomba uje hotelini, uje katika chumba ambacho sisi tumefikia. Basi nikawa nimerudi nyumbani, nikawa nimefanya shughuli zingine, nikawa nimeenda pale hotelini. Nikafika reception, wakapigiwa simu, wakatambulishwa kuna mgeni wao fulani fulani, wakanielekeza chumba, nikaingia. Basi nikawakuta hapo wengi wengi akiwemo na Mr. Blue. Nashukuru Mungu kwamba ni sawa kwa baadhi ya watu au wenye timu zao hawakunielewa mimi nafanya nini, lakini mimi nashukuru watu ambao wana connection walielewa mimi nafanya nini. Kwa hiyo mimi hawa Wasongea hawakunikatisha tamaa na bado hawajanikatisha tamaa kuendelea na safari yangu, kwa sababu nilichokipata au nilichoambiwa au nilichoshauriwa au yani connection ambayo nilipata nikiwepo katika kile chumba pale na kina Mr. Blue na kina Chege na kadhalika na kina Roma, ilikuwa ni connection ambayo kwa namna fulani imenisogeza hatua fulani. Hivyo nasubiria tu kwa sasa niseme tu kwamba nasubiria hizi tour zikiisha za Tigo Fiesta zikimalizika baada ya mikoa yote kuisha na nini, basi nitakuwepo kwa Chege. Kwa hiyo nitafanya kazi na Chege. Lakini pia nilipata mashavu kama mawili hivi, lakini sasa mimi niliangalia kwa upande wangu, kwamba nilipenda wapi. Lakini japo sikutoa majibu pale pale kwamba kwa hiyo shavu nilipata kwa Chege nafikiri ni connection tosha. Yaani in short kwamba sema sikushinda, sijapewa nafasi ya kuwa mshindi namba moja Super Nyota.
Ndio.
Lakini inawezekana kwa kupitia connection zingine Songea nikabeba mabegani, nikatambulisha Songea kwa kupitia mimi na sio yule ambao wao walimchagua. Iko hivyo.
E bana, poa sana. Katika mkoa huu wa Ruvuma tuna msanii ambaye anaitwa Fobi, anafanya vizuri sana kitanzania Tanzania, naweza nikasema hivyo. Lakini pia mbali na hapo, umemsikia Galaxy anakuambia amepata mashavu hapo kwamba kuna msanii mkubwa hapa Tanzania anaenda kufanya naye kazi. Kwa hiyo e bana usije ukawasahau watu wengine ambao wapo katika mkoa wa Ruvuma na ambao wanahitaji sapoti kama wewe. Kuna uhusiano upi kati ya wale wasanii ambao bado hawajatoka, yaani hawajatambulika yani zaidi kwa watu kama wale wengine ambao wameshatangulia tayari na wametoka katika mkoa wa Ruvuma?
Kimsingi yani na kiukweli uhusiano haupo. Kwa sababu kama katika 100% uhusiano upo 5%, basi tunasema tu kabisa, tunaweza tukasema tu kwamba uhusiano haupo.
Mtazamaji wa Ruvuma TV Online na Ruvuma TV.co.tz, nilisikia kitu kutoka kwa Galaxy kwamba sijui ndo anaogopa kamera ama ni vipi, mimi sijaelewa. Galaxy, nasikia wewe imetokea kama mara mbili hivi uliitwa ili ukafanye video lakini ukawa unasingizia vitu viwili, yani ukawa unasingizia mambo mengine. Hem, niambie lolote, kuna ukweli wote kuhusiana na hiki au labda unaogopa kamera au ni vipi? Hem, tuelezee.
Hapana, siogopi kamera. Kwani hapa tunashutia nini? Mbona ni kamera hii? Hapana, sio kamera, ila video inahitaji maandalizi. So unatoa video, hata mtu kudownload haimshawishi, mtu kutafuta video yako hainamshawishi, akiangalia anakaa na remote anapeleka mbele. Anatafuta tu vipande vya mtu fulani, akimuona tu basi anazima TV yake. Sio video za mtindo huo. Hapo pia unatakiwa ujipange location, mavazi na vitu vingine kama video queen. Changamoto nao pia Songea hiyo ipo video queen hatuna, hakuna yani kabisa. Ukimpata kile unempata anakuambia sijui shemeji yako mimi anaikataza hizo vitu. Unampata mwingine anakuambia baba na mama hawakiniona watu tutakuwaje? Ipo yani kwa Songea kuna kondo changamoto zinakuwa hapo.
Changamoto ya video queen.
Video queen, location na mavazi.
Eh bana, sijui nijitolee mimi niwe video queen wa Songea nzima, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani bwana. Sio kila video nikiwa natokea mimi itakuwa so bad sana. We
Sema pia video queen, hakuna video queen mfupi ndio tatizo.
kwa hiyo unataka kuniambia katika mkoa wa Songea wengi sana ni watu, katika mkoa wa Ruvuma wengi sana ni wafupi?
Wafupi wengi. Sasa ukisema wewe uwe video queen tena alafu na wewe tena ni mfupi da. Tatizo.
Itabidi nijitolee mimi katika video ya GALAX bwana. GALAX, tukiachana na issue nzima za muziki, we kuna kitu kingine cha tofauti ambacho unakifanya. Hebu niambie ni kitu gani?
Vitu vingine ninavyovifanya tofauti na mziki ni dereva by profession, na leseni na kila kitu, naendesha magari ya aina yote, na pia natengeneza rangi za majengo, rangi za nyumba za aina tofauti tofauti, mchanganyiko wa rangi natengeneza kwa vipimo maalum. Ndio vitu ambavyo navifanya tofauti na mziki.
Okay, sawa. GALAX bwana, yeye hawezi kufa njaa mjini kutokana na hivyo vitu ambavyo yeye ameviorodhesha. GALAX, wewe una familia?
Ndiyo, na familia. Na familia, umri kama huu kutokuwa na familia bwana.
Kuna wengine bado hajawahi, tuambie una wake wangapi labda?
Mimi naona itakuwa ino peke yake. Mimi bwana, mimi nina mke mmoja na watoto wawili wa kike. Natasha na Eve.
Watoto wako wana umri gani?
Huyu mmoja na miezi 2, huyu mwingine na miaka 3.
Hongera sana. Kumbe ni mwanaume tena mwanaume lijari kabisa.
Asante.
Ehe. Ni kitu gani ambacho unajivunia katika muziki GALAX?
Kwa kweli katika mziki vitu ambavyo mimi najivunia, yani hata sijui niseme najivunia nini. Tuseme tu kwamba mimi najivunia tu kipaji ambacho Mungu amenipa. Najivunia talanta hii.
Nini ambacho unakijutia katika muziki?
Ninachokijutia ni kwamba, yani ninachokijutia ni kurudi Songea. Angali malengo yangu kule bado nilikuwa sijafanikisha. Katika mziki wangu hicho ndio ninachokijutia, kwa sababu ningekomaa, ningekaza kule vile. Nafikiri sasa hivi ningekuwa nazungumza habari nyingine.
Nipe changamoto moja tu ambayo umekutana nayo katika maisha yako ya muziki.
Katika maisha yangu ya muziki changamoto ninazokutana nazo ni nyingi. Ila moja ya changamoto ninayokutana nayo ni producer anataka ili akusainishe lebo, anataka kila baada ya mwezi huu unamletea mwanamke mmoja awe naye mwanamke.
Nataka moja tu.
Sasa just imagine huyu mwanamke unayempeleka kwa huyo producer, unampangaje, unamwambia nini ili akakubali akawe na yule producer kwa mwezi mmoja?
Hapa Songea?
Hapa Songea ndio.
Hatari jamani. Kwa hiyo wanatumia wasanii kama makuadi wao kwa ajili ya kuwapelekea mabebes.
Ili kuwapelekea wanawake. Ndio maana ukimuona mwanamke, yani msanii wa kike, hususa kwa maproducer, sasa wana changamoto wa dada, sio siri. Wana changamoto sana. Kila msanii sema hao tunaona huko tunawasikia sikia nyimbo zao nini, wana siri zao wameficha, wanajua mpaka wamefikia pale wametumika kiasi gani. Au wamezalilika kiasi gani mpaka kufikia pale. Wao wanajua. Na nishapeleka wadada kama wanne hivi kwa producer.
Kitu gani?
Nishapeleka.
Una zambi. Ehe, ni kitu gani ambacho ukipendi kutoka kwa mashabiki? Kwa sababu mashabiki wanakuga yani hivyo yani.
Kitu ambacho sikipendi kutoka kwa mashabiki ni kukuzungumzia wakati wewe haupo. Yaani kukuzungumzia kisogoni. Kwamba mimi kama kuna kitu naharibu, kama sijui niambie sijui, na niambie sijui wapi naharibu ili nitengeneze. Sio mtu akisema kwamba fulani anaweza, wewe ndo unasema fulani hawezi, kwanza mtu mwenyewe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Wito wako kwa jamii, labda kwa maproducer, kwa wasanii na watu wengine ambao labda wanaopenda mziki wako, wanaoshabikia mziki wako, vitu kama hivyo.
Wito kwa mashabiki na watu wanaopenda muziki wangu, kwanza wasapoti, wanisapoti muziki wangu kama wanahisi naweza au kama wanahisi na wanaweza kunifikisha sehemu, kwa sababu bila wao hapana Wilson Galaxy. Kwa hiyo Instagram, Facebook, mitandao yote ukinitafuta tu kwa jina la Wilson Galaxy basi umenipata. Unaweza ukanifuatilia pale kujua nafanya nini na kitu gani kipi au niko wapi au na vitu kama hivyo. Naomba tu support muziki wangu.
Unawaachaje mashabiki wa Ruvuma TV kwa kitu ambacho wanakifanya?
Amenituma nikwambie haya kwamba wewe ndo chanzo cha mateso haya. Kanituma nikwambie haya kwamba wewe ndo chanzo cha mateso haya.
Bwana mtazamaji wa Ruvuma TV Online na Ruvuma TV.co.tz, huu ndio mwisho wa exclusive interview na msanii GALAX kutoka katika mkoa huu wa Ruvuma. Lakini pia kama ulikuwa hujui, shika hiyo kwamba huyu ni mmoja ya super nyota ambao ameshinda katika mchakato mzima Wa Tigo Fiesta. Ni tamasha kubwa sana ambalo linafanyika hapa Tanzania. Mimi naitwa Hanifa Saidi. Kwa exclusive hii na vitu vingine zaidi kuhusiana na Ruvuma TV unaweza kutufuata kwa www.ruvumatv.co.tz, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ruvuma TV ili uwe wa kwanza kupata habari kiganjani mwako. Lakini la mwisho kabisa usisahau kunifollow Instagram, mimi naitwa Hanifa_Saidi. Hivyo yani.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.